Utulivu hakuna tena katika majumba. Lakini sababu ni nini? Unaweza ukatizama vizuri ukaja kuona kuna sababu kadhaa ambazo zinachangia ama zinapelekea jambo hilo, na sisi insha Allah tutakuja kuyaangalia haya miongoni mwa makosa ambayo yanafanyika. Yaani ndoa ni ibada, na kama ndoa ni ibada, basi inatakiwa kabla ya kuingia kwenye ibada hii, basi mtu walau awe na utambuzi na ibada hiyo, kama vile ilivyokuwa ibada nyingine hizi sala, zaka na masala mengine. Inatakiwa mtu kabla ya kuingia kutekeleza ibada hiyo, basi atambue kwanza hiyo ibada inatekelezwa vipi. Lakini mtu akienda moja kwa moja bila ya kuzingatia yale ambayo yanatakiwa aweze kutekelezwa ndani yake, ndio unakuja kukuta mtu anaingia kwenye rukuu, mtu anasoma suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin ghairil maghdubi alaihim waladdallin, karukuu hapo. Kwa nini? Kwa sababu hajasoma kabla ya hapo, hajui kwamba hii suratul Fatiha inasoma wapi. Yeye anaingia tu anatekeleza ibada, ndivyo sivyo. Sasa kutokana na kwamba walio wengi utambuzi na hili jambo hawana, imekuwa ni sababu ya magogoro yote ambayo mnaona yanatokea katika majumba kutokea. Ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza kabisa ambacho inatakiwa wewe uweze kukitambua kama mume au kama mke, inatakiwa utambue ya kwamba hakuna sehemu ambayo unaweza ukapata utulivu isipokuwa ni kwa mkeo, na wewe mke pia ujue kwamba hakuna sehemu ambayo unaweza ukapata utulivu isipokuwa ni kwa mumeo. Pale utakapokuwa wewe umekumbwa na ya kukufadhaisha huko nje, basi unajua kimbilio lako ni wapi? Kwa mkeo. Na hiyo pia inaonekana wazi kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipokuwa katika gharu Hira, katika pango Hira, alipokuwa akifanya ibada zake kabla ya kupewa utume, Jibril akamshukia huko katika pango Hira, akaja akamkusanya, akaanza kumkandamiza. Mara ya kwanza akamwambia iqra, soma. Anamwambia ma ana biqari'in, siwezi kusoma mimi. Akamkandamiza mara ya pili, anamwambia soma, anasema mimi siwezi kusoma. Mara ya tatu soma, anasema siwezi kusoma. Akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, aya tano zile ambazo zinapatikana katika suratul Alaq. Baada ya kumwachia moja kwa moja, mtume akatoka mbio, anakimbia kwa mkewe. Hebu angalia, hajakimbia kwa rafiki yake, hajakimbia kwa nani, mbio kakimbia kwa mkewe. Kufika kwa mkewe, anamwambia zamiluni, zamiluni, nifunike nguo, nifunike nguo. Kwani una nini? Baada ya kuwa kidogo ile hali imetulizana, anamsimulia mkewe, anamwambia yale yote ambayo yametokea kule katika pango Hira. Angalia alichokifanya mke, na mke bora ndo anatakiwa awe hivi. Sio kwamba mume amevurugwa huko nyumbani, huko mtaani, anakuja ndani tena anakuja kukuta moto unawaka. Nje amekutana na moto, anakuja ndani huko anakutana na moto tena. Kwa mwisho wa yote unakuta anaondoka na hamisha virago vyake na kwenda kukaa itikafu msikitini. Tatizo hili. Bibi Khadija akamwambia mumewe, wallahi mimi naamini kabisa kwamba Allah wewe hawezi kukufedhehesha, kwa sababu wewe una tabia nzuri, wewe unasaidia watu ambao ni maskini, unakirimu wageni, unasaidia wale ambao ni madhaifu, lakini pia vile vile wewe unaonekana ni mtu mkarimu. Sasa ni vipi Allah aje kukufedhehesha wewe? Hilo jambo mimi nasema kabisa ni jambo bora ambalo Allah anakuandalia wewe, na wala usipate tabu. Bibi Khadija akamuelezea kile ambacho mtume amekumbana nacho, akamwambia mimi naamini kabisa kwamba huyo atakuwa ni Namusi, huyo aliyemuona huko pangoni, huyo atakuwa ni Namusi ambaye alikuwa akishuka kwa Musa. Namusi ni nani? Namusi ni Jibril alayhi salam. Anasema huyo ni Namusi ambaye alikuwa akishuka kwa nani? Kwa Musa alayhi salam. Na mimi nasema kabisa huyu ana jambo, atakuwa ni mtume. Na natamani sana lau huo wakati ambao atakuja kuwa mtume rasmi na mimi ningekuwepo, ningemnusuru katika wakati ambao watu wake watamtoa. Mtume akauliza, hivi watanitoa? Akamwambia naam, kwani hakuna mtume yoyote ambaye ametumwa isipokuwa watu wake wamekuja wakamtoa. Yaani hiyo ni sunna ya manabii, kukataliwa na watu wake, kutolewa na watu wake, hiyo ni kama sunna ya manabii. Sasa pointi yetu ya msingi sisi tunazungumzia ya kwamba mume na mke hawa wanatakiwa waweke mafungamano yaliyokuwa mazuri na wajue kabisa ya kwamba mume ni kitulizo cha mke na mke pia naye ni kitulizo cha mume.
Ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza kabisa katika mambo ambayo unakuja kukuta kwamba yanaleta gogoro katika majumba ya watu ni kwamba kila mmoja anataka kuwa juu. Hili ni jambo la kwanza. Kila mmoja anataka kujiona kwamba yuko top kuliko mwenzake. Mke anataka kujiona yeye yuko juu na mume pia naye anataka kujiona kwamba yuko juu. Sasa kinachokuja kutokea ni nini? Mume hatokubali yeye kwamba aonekane yuko chini, mke yuko juu, na mke pia naye vile vile hakubali kuonekana yuko chini, mume yuko juu. Hapa gogoro lazima litokee. Ndio utakuja kukuta maelewano hakuna, watu kila siku kuzozana katika majumba, hawaelewani. Sababu kubwa ni nini? Mambo madogo madogo tu. Sasa inatakiwa hayo kuweza kuyatambua maisha ya kindoa. Huyu kuna jambo fulani ambalo halipendi, basi usimfanyie. Na ndio katika mambo ambayo anakuja kuelezea wana wa chuoni, kila mmoja asome tabia za mwenzake. Wewe mume inatakiwa usome tabia za mwenzako, na wewe mke pia inatakiwa usome tabia za mwenzako, kwamba mambo ambayo huyu hayataki usimfanyie. Kama itakuja kuonekana kwamba hayo mambo hayana madhara, usiyafanye. Lakini kama yana madhara, wewe ni nafasi kwako ya kuweza kumshauri, ili jambo kweli hulitaki mimi nilifanye, lakini jambo hili lina madhara, au jambo hili lina manufaa, lina moja, lina mbili, lina tatu. Ni wakati wa kukaa na kuweza kushauriana. Sasa utakuja kukuta kwamba haya yote hayapo, mwisho wa yote watu wanakuja kuingia katika kupeana talaka. Ndugu zangu, kubwa zaidi, mimi sitaki kuzungumza sana, isipokuwa kubwa zaidi ambacho kinahitajika kiweze kuelewekwa ni kwamba lazima, kama hii imeitwa kuwa ni ibada, lazima kila mmoja aweze kusoma na atambue ya kwamba ibada hii inahitajia elimu. Usije ukamwona kwamba mtu fulani ameingia kwenye ibada ya ndoa na mimi ngoja niingie kwenye ibada ya ndoa kwa sababu mtu fulani ameingia kwenye ibada ya ndoa, au labda kwa kuwa mimi nishafikia umri wa kuoa, watu wananisema sana mtaani. Hapana, usije ukaoa kwa lengo hili, wala usije ukaolewa kwa lengo hili. Nimekaa nyumbani naonekana kwamba mimi kama ni mzigo fulani hivi, sina msaada wowote, kwa hiyo bora niolewe. Hapana, usije ukaolewa kwa lengo hilo. Olewa kwamba hii ni ibada, ingia katika ibada. Lakini pia vile vile kabla ya kuingia katika ibada hiyo inatakiwa uzingatie vigezo maalum. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelekeza kwa upande wa kike na kwa upande wa kiume kwamba pale wanapotaka kuhitajia kuingia katika hiyo ibada ya ndoa wafanye nini? Mtume anaanza kuwaambia wazazi, ili mtizame kwamba hao wanaokuja kuwaposa mabinti zenu wawe na sifa gani. Mtume akasema, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akikujieni yule ambaye mnaridhika na dini yake, mnaridhika na tabia yake, basi muozesheni. Muozesheni. Wewe msije kuangalia mambo si ya mali, hivi vingine vyote ni ziada, uzuri, vyote hivi ni ziada. Lakini kama mtu ana dini yake vizuri, kama mtu ana tabia inaonekana nzuri, basi mpeni mke. Waweza ukamuozesha binti yako, kijana wako, ukamwozesha mume kwa sababu tu kaangalia ana pesa, labda yule nasaba yake ni nzuri, yule ana uzuri. Sawa, unaweza ukamuozesha kwa hilo, lakini mwisho yote yanayokuja kutokea ni yapi? Mbona inakuja kuonekana leo watu wanaoana baada ya miezi miwili mitatu wameachana? Sababu ni nini? Kwa sababu sisi tumekosea kufuata yale maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lau tungeyafuata vile ambavyo inavyotakikana, basi tusije kuona leo wajane wamekuwa wengi katika mitaa. Lakini tumeachana na mafundisho ya Mtume pembeni, tukaona sisi tufate njia zetu ambazo tunazijua sisi. Mtu hakatazwi kutizama uzuri, hakatazwi kutizama mali, hakuna shida katika hilo. Lakini tuangalie kile ambacho Mtume amekipa kipaumbele ni nini? Dini. Lazima dini, uangalie dini. Kama mume hana dini, basi ujue hayo mengine hayo itakuwa ni mambo bure, hayana kitu. Anaweza kaja na gari zake hapo, amesimama hapo siku ile ya ndoa, amekuja hapo, ameletwa na gari. Ukiangalia huku mwisho hakuna, ukiangalia huku mwisho hakuna, gari zimepaki tu hapo zimejazana, wamekuja watu wananona nona na mafuta hapo. Na wewe mwenyewe ukiwa unajifurahisha furahisha, unaingia ndani unatoka, nimezaa bana, nimezaa mimi. Anachukua huyo mwanao, anachukuliwa, mume anachukua mkewe, anaondoka. Baada ya siku mbili tatu, nasikia huko tayari washaanza kuvutana masikio, washaanza kufanyana nini. Tatizo yani ni tabu. Kwa sababu gani? Dini hakuna.
Kakosa dini na amekosa ile misingi kwamba ni namna gani anatakiwa aishi na nani, aishi na mke. Dini ndio ambayo inamuelekeza mume aishije na mke, inamjaza huruma katika nafsi yake kwamba amhurumie mkewe, amuongoze katika njia ya sawasawa. Lakini kama dini amekosa, baada ya kuondoka alikuja na kanzu yake hapo, amevaa kanzu yake ndefu kweli kweli na kilemba hicho, anakuja kuchukua mke. Siku anarudi kuja kusalimia, la haula wala quwwata illa billah, si kashapata mke, anakuja na macheni anaburusika kama vile mbwa, huku kavaa suruali iko chini ya makalio. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu ambaye nyinyi mlitizama upande mwingine, hamkutizama katika upande wa dini. Lakini pia tabia, Mtume anasema tabia yake angalieni, ni tabia nzuri. Mtu anaweza akawa ana dini sawa, lakini akakosa tabia. Yani hivi ni vitu ambavyo vinakuwa tofauti. Mtu anaweza akakosa akawa na dini lakini akakosa tabia. Kwani ni watu wangapi ambao wanaonekana tabia zao ni mbovu, na ukimtizama unamuona kabisa huyu kama vile anafuata dini. Tena unaweza ukaja kukuta mashehe wakati fulani, hao mashehe ambao wanajulikana ni mashehe, mashaallah, akizungumza hapo utamani aache mazungumzo yake, amalize mazungumzo yake, lakini nenda kafuatilie nyumbani kwake kule anayoyafanya, hapo ndio utajua. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio maana akasema pia, khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum fi ahli, mbora wenu ni yule mbora kwa watu wake, sio mbora msikitini, ni yule mbora kwa watu wake, na mimi ni mbora wenu kwa watu wangu. Kila mmoja hapa msikitini ataonekana mcha Mungu. Yaani ukija msikitini ukisema ngoja nikamtafutie mwanangu mchumba msikitini, wote wacha Mungu, wote, kila mmoja ni mcha Mungu. Utasema sasa hapa mbona unaona kama wote wanafanana? Lakini nenda huko huko nyumbani, huko huko mitaani huko, ndio utakwenda kumjua mtu tabia zake, kwamba huyu mtu yuko vipi. Kama ni mtu wa matusi utamjua, kama ni mtu wa wizi utamjua, kama ni mtu ambaye anaonekana na maneno mabovu utamjua. Yote hayo utayajua wapi? Huko nje, sio hapa msikitini. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelekeza, anasema mkijiwa na mtu ambaye mnamridhia dini yake na mnaridhia tabia zake, basi muozesheni. Msipofanya hivyo kutatokea fitna katika ardhi na uharibifu uliokuwa mkubwa. Wazazi leo imefikia wakati mabinti zao, hapana, yule ni nani fulani, ana nini? Hana kitu. Ishaisha hiyo. Mwanangu, ngoja tusubiri subiri. Yaani yule amewekwa anaonekana ni shekhe, anaonekana ni mtu wa ziada, ngoja tumweke pembeni kwanza, ngoja tuangalie angalie, tutafute tafute huku, kama imeshindikana shekhe ndo anakuja kuwa wa ziada. Yaani kama vile kopo la choo, mtu analihitajia pale anapokuwa na shida, analichukua anaenda nalo huku, akimaliza akija huko analipiga mateke. Ndio imekuwa hivyo, lakini hujui kwamba thamani ya huyo mwanao atakuja kuipata kwa kulingana na huyu mtu. Kwa hiyo hayo ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa upande wa wale wanaotaka kuwaozesha mabinti zao, lakini kwa upande wa hawa ambao wanataka kuoa nao Mtume akawaelekeza akasema, mwanamke anaolewa kwa mambo manne. Tunkahu almar'atu li arba'in, mwanamke anaolewa kwa mambo manne. Jambo la kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema dini yake, lidini, dini yake ndio ambayo inaweza ikapelekea mwanamke akaolewa. Jambo la pili, mali yake. Jambo la tatu, nasaba yake. Jambo la nne, mwanamke ataolewa kwa uzuri wake. Lakini mwisho wa yote Mtume akasema fadhfar bidhati dini taribat yadak, mchague yule ambaye atakayekuwa na dini, kwa sababu hapo ndio utapata utulivu. Mwanaume unapotaka kuoa, chagua yule ambaye ana dini, hapo ndipo utakapokuja kupata utulivu. Sasa leo ukija kuangalia mambo mengine, unaangalia shape, angalia ana sura nzuri, sawa, chukua ana sura nzuri, lakini ujue kwamba hiyo sura haitokuwa na thamani kama atakuwa huyo mwanamke dini amekosa, ana tabia mbovu, unamuingiza ndani, ana tabia mbovu, kazi yake ni kutusi watu, kutukana wakwe zake, wazazi wako wewe ni kuwatusi, hana heshima nao. Uzuri wake utakuja kuona vipi huyu? Kila siku ni kugombana na majirani tu, kila siku kugombana na ndugu zako, ndugu zake wenyewe hana heshima nao, uzuri wake utaonea wapi huyu? Jambo la kwanza Mtume akasema achague sana huyu mtu ambaye anataka kuoa, aangalie sana dini, kwa sababu dini ndio ambayo itakayokuja kufanya maisha yawe ni mazuri. Vitu vingine ni ziada. Uzuri sawa, Allah akakuruzuku umempata yule atakayekuwa na dini na uzuri, hakuna shida.
Allah amekuruzuku kampata yule atakayekuwa na dini lakini ana mali, hakuna shida. Allah amekuruzuku yule atakayekuwa na dini pia vile vile nasaba yake ni nzuri, hakuna shida, mchukue. Lakini ukikosa yote, cha kwanza kabisa angalia dini, kwamba je, huyu mtu ana dini? Kwa hiyo haya ndiyo mafundisho na maelekezo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kutuelekeza na kutaka sisi tuweze kuyafanya. Nimesema mazungumzo yangu hayatakuwa ni marefu sana. Hapa naweka nukta. Baada ya kuzungumzia haya, moja kwa moja nije kuzungumzia mambo mengine ambayo yanaonekana kama vile imekuwa ni gogoro pia katika masala yetu haya haya ya ndoa. Idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an yatina bifahishatin mubayyina wa tilka hududullah. Allah tabaraka wa taala anasema, enyi ambao mumeamini, pale mnapotaka kuwaacha wake zenu, kuwapa talaka, fatalliquhunna liiddatihinna, waacheni wakiwa wapo katika mida, katika zile nyakati ambazo wanaweza wakahesabu eda zao kwa ukamilifu, waacheni katika eda zao. Wattaqullaha rabbakum. Kisha Allah tabaraka wa taala akasema, mcheni Allah mola wenu, la tukhrijuhunna min buyutihinna, msije mkawatoa hao wanawake kutoka katika majumba yao. Wala yakhrujna, na hao wanawake wenyewe wasije wakatoka kwenye majumba yao baada ya kuachwa, illa an yatina bifahishatin mubayyina, isipokuwa itakapoonekana kwamba wana uchafu ambao wanakuja nao katika majumba, wana mambo ambao wanakuja kuyafanya katika majumba, hapo nyinyi wanaume mnaweza mkawatoa. Zaidi nitazungumzia katika aya hii na kumaliza muhadhara wangu. Allah tabaraka wa taala anakuja kuelekeza ni namna gani inatakiwa mtu amwache mkewe. Jambo la kwanza, haitakiwi mwanaume kumwacha mkewe akiwa yupo katika siku zake. Hili ni jambo la kwanza, yaani ni haramu. Mwanamke anapokuwa yupo katika siku zake ni haramu kwa mume kumpa talaka mkewe. Sipo hapo, lakini pia katika ile tahara ambayo amemuingilia mkewe haitakiwi kumwacha, anatakiwa amwache kwenye tahara ambayo hajamuingilia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapelekewa taarifa ya Ibn Umar, mtoto wa Umar, Abdullah ibn Umar alimwacha mkewe akiwa yupo katika siku zake. Alipopelekewa taarifa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nendeni mkamwambie amrejee huyo, mwambieni amrejee, kisha aje kutaharika, ataharike, kisha aingie tena kwenye mzunguko wa siku zake, kisha atakapotaharika hapo sasa akiamua ampe talaka au akiamua abaki naye, lakini ni haramu kumwacha mke akiwa yupo katika siku zake. Mwanamke anatakiwa aachwe akiwa yuko tahara, tahara ambayo hajaingiliwa, kisha pale ndio atakapokuja kuanza kuhesabu ule muda wake, na ndio Allah akasema fatallikhuhunna liiddatihinna, waacheni kwa zile nyakati zao. Na huu ndio muda ambao Allah ameamrisha wanawake waachwe kwenye muda huo, kwenye tahara ambazo hawajaingiliwa, kiasi ambacho wao wanaweza wakaanza kuhesabu zile nyakati zao na eda zao. Na jukumu lote la kuhudumia mume ndio anatakiwa ahudumie yeye. Lakini baada ya kuwa eda ishaisha, eda ikishaisha tu moja kwa moja huyu mke anatakiwa aondoke na aende kwao. Kama huyu mume atamhitajia tena kwa mara nyingine, sio kurejea tena, inatakiwa apeleke posa tena upya. Yaani kama ni kutafuta washenga, kutafuta nini, labda uchumba upya uanzishwe tena na mahari itajwe upya, kwa sababu eda ishaisha. Akampose tena, wafunge ndoa tena, basi ndio anarudi. Haya ni masala ambayo yanafungamana na ndoa. Mwanamke atakapoachwa pia naye kama tulivyosema, anatakiwa akae nyumbani. Wewe usije ukatoka, sio mashavu yamekuvimba unaanza natoka naenda kwetu naenda kwetu. Hapana, unakiuka amri ya Allah. Na wewe mume pia, sikutaki hapa kuanzia sasa uondoke. Hapana, unakiuka amri ya Allah. Huyo bado anahesabika ni mkeo, atakiwa aendelee kubaki wapi? Nyumbani. Mimi naona niishie hapa. Kama kutakuwa labda kuna ziada yoyote ile, insha Allah watu wanaweza wakauliza. Wabillahi tawfiq.